Mrefu sijasimama hapa kwa kutoa neno la Mungu, lakini namshukuru Mungu sababu ameona tena siku ya leo niwe mbele ya macho ya watakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao wanifahamu, naitwa Faraja Wilondja Pascal, ni mwinjilisti kati ya wainjilisti wa kanisa hili la Ebenezer Cross Church. Ninampenda Yesu Kristo ni Bwana na ameniokoa, amenibadilisha kutoka katika dhambi na kuniweka tena kuwa huru katika yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeimba mwimbaji ni sababu mwimbaji ananitiaka nguvu, sababu ya Mkristo ambaye yuko na safari ya kwenda mbinguni, sababu ya yule ambaye aliyeitwa akafuata nyayo za Kristo. Kila siku nasemaga ya kwamba sisi ni wapitaji hapa chini ya jua, tena wasafiri. Maana hapa kwetu, hapa tulipo si kwetu, maana kwetu ni mbinguni. Na siku moja Kristo alikuja ili kutuokoa na akaenda akatuahidi ya kwamba anaenda kutuandalia makao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wewe Mkristo unapaswa kujitayarisha katika mambo yote ambayo utakuta hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo ni mtu ambaye anakuwa na utayari, anatembea kama vile Kristo alivyotembea naye hapa chini ya jua. Bila kukawia, acha tuingie katika somo letu la leo. Nina somo fupi ambayo inasema nguzo tatu muhimu katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguzo tatu muhimu katika wokovu wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa nikisoma ama wakati waliponipea program, nikajiuliza ya kwamba nifanye nini sasa. Nikakuja kuchunguza, kuna hivi vitu vitatu ambavyo Mkristo wa leo tunashindwa kuvitembelea, tunashindwa kuviishi, na ni vitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu ambaye aliyemkubali Kristo, ambaye anayejipiga kifua ni Mkristo. Maana hayo mambo ni mambo ambayo yatakayokukamilisha na yatakuchunga ili usimame katika Ukristo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikagundua ya kwamba Wakristo wengi tunashinda kustawi sababu hatuna haya mambo muhimu, ama hizi nguzo tayari tumezivunja na tunaziona kuwa za kawaida. Nguzo tatu muhimu katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguzo ni nini? Nguzo ni kipande cha mti ama cha chuma ama kitu chochote kile ambacho kinasaidia uzito ya ingine kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajenga nyumba na tunaweka nguzo. Kuna miti ambayo tunashimika, hizo ndizo nguzo ili zichukue uzito wa nyumba ambayo itaenda juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati nikiangalia hata kiti ambacho unachokikalia kina nguzo nne. Hiyo miguu yake ndiyo nguzo, maana tukikata moja ile kiti haitaweza kusimama tena na mtu hataweza kuikalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hiyo miguu nne ndiyo inachukua uzito wa mtu, na kama kimoja hakiko, mtu hataweza kukaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Acha tuingie katika maandiko ama tuangalie nguzo yetu ya kwanza ambayo tutazungumzia mchana wa leo.
Nguzo yetu ya kwanza ni mtu kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Wakristo wengi wameona kitu hiki kama ni muhimu, si muhimu tena, sababu wameikamata ni kitu cha lejaleja. Lakini kuna mtu ambaye aliyesawanisha kitu hiki ambaye ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tusomee kitabu cha Mathayo sura 5 mstari wa 8. Tuanzie kwanza kwa hilo andiko la msingi. Mathayo 5:8.
Mstari wa 8 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ifuatavyo: enyi wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaitwa wenye haki wama watakatifu ni kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, sababu kwa kupigwa kwake tulipata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengi wanashindwa kustawi katika wokovu sababu maisha matakatifu hawayaishi tena. Wanashindwa kuwa safi, wanashindwa kujitengeneza, wanashindwa kujiweka tayari, sababu mioyo yao imeshajaa kutu. Ndio maana mwimbaji anatuambia, mimi Mkristo nitavyokuwa katika yote mpaka kufa. Umeokoka ni sababu ya kuacha dhambi. Umeokoka ili ukimbie dhambi. Uliokoka ni sababu uachane na mambo ya ulimwengu huu, maana ya ulimwengu hayatakubeba fasi. Hii ni nguzo ya kwanza muhimu kwa maisha ya mwanadamu ambaye aliyekombolewa, maisha matakatifu, maisha ya kuogopa dhambi, maisha ya kutembea sawa sawa katika mapenzi ya Mungu. Na wengi tumetoka tayari, tunaona kuishi dhambi ndiyo jambo la muhimu kuliko kumwogopa Mungu. Na wengine wanaogopa kufa, wanasaulika kama kifo kiliumbwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakristo wengi tunakuwa na visababu, na akitenda kosa ama dhambi anakuwa na visababu ya kujitetea. Lakini acha nikwambie, wewe ambaye umeokoka, mtu akimkubali Kristo ana tena na utu wa kale ambao ulikuwa unamsumbua, ana tena impact nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauna tena impact na vitu ambavyo uliacha huku, lakini kuna mtu ambaye uliyefuata ndio unakuwa na impact naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unapojiangazia kwamba umeokoka, unapotangaza kwamba umeokoka, yani kuna vitu ambavyo ulikuwa ukitenda, kuna sehemu ambapo ulikuwa katika hatari, ukaomba msaada na ukaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapookoka inakuhitaji sasa kuishi maisha matakatifu, maisha ya kuogopa kutenda dhambi, maisha ya kukimbia dhambi. Maana dhambi si sehemu yetu. Sehemu yetu ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu ambayo tulio nayo ni kuishi maisha matakatifu, na huu Kristo atatusaidia katika mambo yote, maana tunaishi utakaso. Wewe ambaye uliye na moyo safi, ambao moyo hauna doa, moyo hauna machukizo, moyo ambao bado unasafishwa kwa damu ya Yesu Kristo, moyo ambao uliokubali kushuka na kuenenda. Kuna mtu aligharamika sababu ya wokovu wako.
Kuna mtu ambaye alijitoa, kuna mtu ambaye aliona ni vyema kuacha sifa na utukufu mbinguni kuja kukutafuta wewe ili uitwe mtakatifu wa Mungu, ili tuitwe watakatifu wa Mungu, ili tubadilishe utu wetu wa kale. Lakini bado unalewa, bado unakaa katika dhambi, bado unashinda kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya utakaso, maisha ya utauwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wengi leo wanashindwa kusimama imara sababu kuna vitu ambavyo bado vinawashtumu na wanashindwa kuyaacha ili waendelee katika safari. Tukimbie dhambi ili tuishi maisha matakatifu. Tuogope kutenda dhambi. Wewe Mkristo hauna sehemu katika dhambi, hauna nafasi katika dhambi. Ukiangalia matendo ya mtu ambaye aliyeokoka haina tofauti na mtu ambaye bado hajaokoka. Kwa ulimwengu wa leo tunashindwa kutembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Tunashindwa kuenenda na jinsi Mungu anavyoagiza. Kila leo tunasikia injili ya kwamba tuachane na dhambi, tuache, lakini tunashindwa kuyaishi maisha matakatifu. Kwenye redio wanasema, televisheni wanasema, sijui kwa gazeti wanaongea sababu ya kitu, lakini bado Mkristo ambaye anajiita Mkristo anashindwa kuishi maisha matakatifu. Niko naongea na mtu ambaye anajidai ya kwamba ameokoka, mtu ambaye aliye mkamilifu mbele za Mungu, mtu ambaye aliyekubali kuacha dhambi, kuacha raha ya dunia na kufuata Kristo, ndiye ambaye naongea naye. Siongei na mtu ambaye alikia kushindikiza wengine kanisani, maana kuna wale ambao wanashindikiza wengine kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha Mungu akusaidie uwe Mkristo halisi ambaye anakuja kusikia neno la Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mtu anapoishi maisha matakatifu kuna kuwaka utofauti katika utu wake. Anakuwa ni mtu wa kujiepusha na mambo ambayo yanaweza kumchafua. Lakini mtu ambaye haishi maisha matakatifu ni mtu ambaye anatembea katika dhambi, na akitenda dhambi yeye anaona yote ni sawa, yeye anaona iko sawa. Na ukimwambia kwamba angalia, anakuambia hapana, fulani naye anafanyaka hivi. Lakini sikia nikwambie, wokovu ni wa mtu binafsi, na mtu binafsi mwenyewe ndiye atakayejipea tiketi ya kuingia mbingu na kujinyima tiketi ya kutokuingia mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana uamuzi wa kuokoka ni wa mtu binafsi. Baba yako ama baba yangu ama mama yangu hawezi akakuja kunioblige niokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama hakuna mchungaji ambaye alikuja akakwambia wewe achana na hivi kuya huku, lakini wewe mwenyewe kuna siku moja ulijisikia kuna kitu kuingia, ukasema ya kwamba naachana tangu leo, naamua namfuata Kristo. Na wakati unapomfuata Kristo, ambatana naye sawa sawa. Ukiitwa mfuasi wa Kristo ni mtu ambaye anapata maagizo ya Kristo. Hata yeye aliishi maisha matakatifu hapa chini ya jua, hakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo hivyo Mungu anakaa mahali ambapo pako safi. Anapokaa na mwanadamu hakai pachafu, anakaa mahali ambapo pametakasika, mahali ambapo panahitajika, palipo sawa. Anajua nikishuka hapa Nitatumika na huyu mtu sababu iko sambamba na mimi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndiyo maana ndugu mpendwa, nataka nikwambie kama maisha matakatifu hauyaishi, wewe ni kama vile mtu ambaye bado hajamjua Kristo, maana bado hujajua thamani yake katika maisha yako. Lakini ukiishi maisha matakatifu ya kuogopa kufanya kitu ambacho kinaweza kikachafua maisha yako, maana kuna vitu ambavyo vinatuchafua sana. Unakuta mtu ni Mkristo lakini bado ni mzinzi mkubwa. Unakuta mtu ni anajiita Mkristo, lakini bado anashuhudia uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtu ni Mkristo lakini uasherati ndo maisha yake. Mtu ni Mkristo, ulawiti ndiyo maisha yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii maisha matakatifu ni nguzo mojawapo katika nguzo za wokovu ambayo inatusaidia kusimama. Mtu anapoishi maisha matakatifu, kuna level nyingine anapanda. Ukiangalia mitume waishi maisha ya utakatifu, walikuwa wakijitakasa kila saa na dakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu akitoka katika maisha matakatifu, ina hasara yake, mtu hufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia mitume waliishi pamoja pamoja, walikuwa wakizunguka wakifanya mambo yote, lakini siku moja Anania na Safira walishuhudia uongo na wakafariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu gani? Walishindwa kuishi maisha matakatifu. Na mtu anapoishi maisha matakatifu anapaswa kwanza kukana maisha yake. Yale ambayo ni mazuri ulikuwa unaona katika ulimwengu, unapaswa kuyakataa na kuiona ni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kwa bure hayafai kwa level ambayo umeshakuwa nayo, hayafai kwa kiwango ambacho ulichokuwa nacho, ili muheshimishe Mungu, ili uheshimishe huduma, ili uheshimishe maisha yako, utu wako uheshimike. Kuishi maisha matakatifu ili siku moja turithi ufalme wa mbinguni, ili wokovu wetu ukamilike katika Kristo. Maana anatembea na walio sawa, atembei na wachafu, anatembea na wale ambao walio sawa yeye, maana yeye ni safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi, jitahidi ndugu mpendwa, kutembea sawasawa na gisi Mungu anayotaka, gisi Mungu anavyoagiza. Acha tuende kwa nguzo ya tatu. Inasaidia mtu wokovu wake kupanda ama kustawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine wanadharau maombi ya kwamba ni aventure, lakini hapana. Maombi ni kitu ambacho ni silaha kubwa. Maana ya maombi ni kuzungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapoomba anakuwa iko anazungumza na Baba, anakuwa iko na nena na Baba, anakuwa iko na tembea pamoja naye, anazungumza shida ambazo alizo nazo. Katika wokovu unapoingia kuna shida ambazo unazozikuta ndani, lakini inachokusaidia pia kushindana na yale majaribu ama vile vitu ambavyo vinajitokeza ni maombi pia. Bwana asifiwe sana. Maana hii ni nguzo kati ya nguzo ambazo zinasimamisha wokovu ili isianguke.
Tesalonike wa kwanza 5:7.
Maana walalao usingizi hulala usiku, pia na walewao hulewa usiku.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma pia Luka 22:40.
Luka 22
40. 40 yake inasema nini?
40 nasema hivi: alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika wokovu kuna vitu ambavyo tunavipitia na vinatukugandamiza ili tusiendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Kristo alipopanda Getsemani kuomba, alipanda na wanafunzi wake. Walipofika katika, wanataka karibia kwenye mlima ama kwenye jiwe ambapo alikuwa akielekea, aliwagawa, aliwaacha Petro, Yakobo na Yohana sehemu, naye akaelekea sehemu nyingine. Aliporudia alikuta wamelala. Ilimhuzunisha sana. Na ndivyo Wakristo leo tuko, ndivyo Wakristo tuko, tumesinzia sana katika wokovu mpaka tumekaa tumeshindwa kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi leo tumeshindwa kukesha na kuomba sababu ya wokovu ambao tuliopewa. Maana kuna mtu mwingine ambaye halali, ambaye ni shetani na maajenti wake, kila leo wanawinda wokovu ambao uliopokea, wanawinda jinsi ulivyookoka, sababu ulikuwa mmoja wao na umewatoka ndani. Wao hawatakaa kimya, ni sharti ya kupiga vita. Sifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitakachokusaidia ni kuomba. Kama hautaomba, kama hautaomba, kama hautataka msaada kwake, maana yeye ndiye anayetusaidia, hatuna mwingine kukimbilia. Lakini unaposhuka kwenye magoti na kuombea wokovu ambao uliopokea na kusihi Mungu, anakuzidishia tena nguvu katika wokovu ambao ulio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakupa tena nguvu, anakupa ujasiri wa kuendelea mbele, na unapanda tena pale ambapo ulikuwa umeshuka, kuna sehemu unapanda. Inatakikana uangalie ni wapi ambapo unasimamia, unaomba namna gani? Je, umesinzia? Maana mitume walikuwa wamesinzia, Yesu akaamsha, kesheni na kuomba ili msiingie majaribuni. Maana Kristo aligundua ya kwamba kama hatutokesha wala kuomba, tutaingia katika kipindi kigumu sana na hatutoweza kujitoa. Na mtu anaposimama katika maombi, mtu ambaye anayeomba sana, hata jaribu liwe kama vile mlima kubwa, lisimame kama vile bahari, yule mtu yuko kapable kupambana, anapigana ili mpaka traverse, ili mpaka aingie na atoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanatusaidia kushindana katika shida ambazo tulizozipitia hapa chini ya jua. Maana shida ni nyingi sana.
Matatizo ni mengi sana, majaribu ni mengi sana, lakini kitu ambacho kitakusaidia ni maombi. Ukiomba, kukesha kwa sababu ya wokovu wako, Mungu atakusaidia na kuwezesha kufikia malengo ambayo anayoyatarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu wengi wamedharau maombi, wanakuambia tayari Mungu ameshakasikia mambo ambayo nishakayafanya, lakini anatuambia kwamba ninyi mnaomkumbusha Bwana mzidi kumkumbusha, msimwache alale. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana shida ni nyingi, shida ni nyingi, matatizo ni mengi sana hapa chini ya jua. Ili usimame vizuri, unapaswa kudumu katika maombi, unapaswa kutembea na maombi, na mengine Mungu atazidisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maana maombi ni silaha kubwa ambayo itakayokusaidia, ni nguzo ambayo nayo pia itakuinua kukutoa juu. Maana unaposhuka, maombi nayo inakuinua. Na watu wengi leo tumepoteza sababu maombi yameweka ni mwetu. Tunashindwa kwenda kwa Baba ili tulilie. Tunashindwa kwenda kwa Baba ili tunene naye, tuzungumze naye shida ambayo inatutatiza kila leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ni mojawapo ambayo itakusaidia ili ukaze katika wokovu, ili ustawi katika wokovu. Maombi itakusaidia pia ustawi, usimame kinaganaga, usimame jinsi ipasavyo, jinsi inavyotakikana mtu kusimama katika wokovu. Maombi pia ni nguzo ambayo itakayokusaidia kuinuliwa na kutembea sawa sawa na Mungu. Mara kila wakati unapoishi maisha matakatifu na kuomba, Mungu anakuja kaa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anashuka, anakaa, anatembea na anakupa ujasiri wa kuendelea mbele. Sababu gani? Kila mara uko contact na yeye, kila mara unamuita, kila mara unazungumza naye, kila mara uko mbele zake. Lakini watu wengi wanashindwa kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni yeye tu ndiye atakayetusaidia, ni yeye tu ndiye atakayetupigania, hakuna mwingine. Maana ukiangalia, sababu tunazijenga kwa misingi ya mitume na manabii. Ukiangalia manabii na mitume walikesha sana katika maombi, maana waligundua ya kwamba bila kuomba hatutaweza katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waligundua ya kwamba hatutaweza bila kuomba, inabidi tukeshe katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukeshe katika kuomba, maana tukikalia tu ameacha chini ya jua, tutasahau malengo ambayo ilitutuma kwa chini ya jua. Lakini ishi katika maombi, ishi maisha matakatifu, yatakusaidia kuongoka na kusimama katika wokovu. Yatakuinua tena, yatakuweka juu, utasimama imara na utakuwa shujaa katika wokovu, kama vile mashujaa wengine jinsi walivyokuwa. Maana bado na wewe ni mtoto wa Mungu, ni mwana wa Mungu, lakini mwite katika shida, mwite katika yote ambayo umeona yamekushinda kwa chini ya jua, mwite katika yote ambayo umeona ya kwamba wokovu ninataka kuuacha, mwite yeye, atakusaidia, atakuinua na atakuweka juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi ndugu mpendwa, kuwa na muda, ishi maombi, kuwa na muda kutenga sababu ya maombi, kuwa na muda wa kutembea Katika maisha matakatifu, kuwa na muda wa kuenenda kama vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atakuwezesha, Mungu atakuonekania. Maana maombi ni silaha kubwa ambayo inatusaidia na inatuhimiza pia katika safari ya kwenda mbingu. Inakuweka katika ujasiri na upako mwingi sana. Acha tuende katika nguzo ya tatu na tutakwenda kumalizia hapa. Na hii nguzo ya tatu ambayo ingine watu tunashindwa kuishi ni neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu tunashindwa kuishi neno. Hii ni nguzo mojawapo wengine inatusaidia kuimarika, na wengi tunaanguka sababu tunakosa neno la Mungu ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu wetu tunashindwa kustawi sababu gani? Hatuna neno la Mungu. Msomaji, Yoshua 1:8. Yoshua 1:8.
Hiki cha Torati kisidondoke kinywani mwako, bali vitafakarini maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na neno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno nayo pia ni nguzo mojawapo ambayo inatusaidia kutembea ama kusimama katika wokovu. Na watu wengi leo wanashindwa kuishi neno. Kuna watu wengi ambao wanashindwa hata kufungua Biblia waangalie maandiko matakatifu yanasema nini, neno la Mungu linasema nini. Na hili ni jambo kubwa kwa Mkristo, ni jambo kubwa kwa mtu ambaye aliyeokoka. Maana unapoishi neno, si kila jaribu, si kila hewa ndiyo itakayo kutoka katika msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila kitu ndicho katakuja kutosha kwa ile ambalo ulilonalo. Maana kuna neno la Mungu, kuna neno mwako, Kristo anaishi ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila leo tunasikia neno la Mungu, lakini tunashindwa kuishi. Na mtu iko na Biblia anaikamataka siku anataka kuja kanisani, anaikunguta sasa kama imejaa vumbi, ameikunguta sasa ndio anakuja. Lakini hawakununua ile Biblia sababu ya prestige, lakini ulinunua sababu ya kuisoma, si tu kuiweka nyumbani, lakini kuisoma ili uishi neno ambalo liko mule. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Joshua anaambiwa kitabu hiki cha Torati kisitoke moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu lisingekuwa ukiwa ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lisingekosa, maana lile ndilo litakusaidia, litakuimarisha. Hata kuje namna, kuje wengine watu gani ambao wanaweza kukutoa katika ule mpango wa Mungu, lakini wewe simama, unajua kuna kitu ambacho ulicho nacho kwa roho yako, ndani ya moyo kuna neno kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapeperushwa katika wokovu sababu hatujui maana. Watu wengi tunashindwa kusoma neno la Mungu ili tuelewe maandiko. Mtu anakia nafasi anakupiga nayo na wewe unakuwa ndio, kumbe anatudanganyaga kwa Ebeneza, lakini hapana. Unapokuwa na neno la Mungu Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe unaitika kushindwa sababu kuna ukame, kuna ukiwa ndani mwako, hakuna neno aliishi ndani mwako. Uko tu Mkristo anakuja unakaa kwa kiti unaangalia mhubiri alikosea fasi fulani, unaenda kale ndio unaenda nako. Lakini wanapokuuliza swali kuhusu wokovu, unaanza tafuta njia ambayo tufundishana pale, lakini inasemewa kila siku. Wewe unakamata tu kile ile kitu, kama mhubiri alienda vibaya kale ndio unabeba mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Mungu ni la muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Wewe ambao uliokoka, neno la Mungu linahitajika sana kuwa kwa wingi. Ndivyo maandiko yanasema ya kwamba na neno la Mungu liwe kwa wingi ndani mwetu. Alisema aseme liwe ndani mwetu, lakini liwe kwa wingi, sababu waligundua ya kwamba likiwa halitafanya kitu, lakini likiwa kwa wingi, hata jaribu fulani ikuje, hata maneno fulani yaje, ya ile neno kuwa hodari na kuwa imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaishi neno, unatembelea neno. Hii nayo ni kitu ambacho mojawapo itakusaidia wokovu wako isimame imara. Wewe ambaye uliyekubali kuacha ya dunia, kuacha ya ulimwengu, mara ulimwengu ina lakini ya muda kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muda mchache tu, maana yale nayo yatapita. Kama ukuishi neno la Mungu, kama ukustawi katika wokovu, itafika siku moja utaanza kulaumu, na nilikuwa natoa msaada kwa kanisa, na nilikuwa nafanya hivi. Utaambiliwa sikukujua. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini unapokamata hizi nguzo zitakusaidia kusimama katika wokovu, zitakusaidia kustawi ili uendelee mbele katika wokovu. Neno la Mungu ni taa ambayo inayotuongoza katika giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata iwe giza namna gani, mtu aliye na neno ndani mwake linamuongoza, linamuongoza, linamwangazia na linamuondosha katika giza na linamweka katika nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Usingedanganyiwa na maneno fulani ambayo unayasikia. Usidanganyika na kila kitu ambacho unaona katika dunia hii, maana ni ubatili, yana mwisho. Lakini simama hodari katika wokovu wako, simama utembee wokovu, simama ili utangaze ya kwamba umeokoka, na itakayokusaidia ni hivi vitu vitatu ambavyo nimekuambia, ambayo leo unavidharau, unaviona kwamba havifai katika maisha yako. Maisha matakatifu, maombi na neno, hivi vitatu vitakusaidia. Unapovitembelea hivi vitu vitatu, utaona ya kwamba kuna sehemu ambapo ulikuwa na umeenda nyingine sehemu umefanya hatua, sababu hivi vitu vitatu vinaishi ndani mwako. Hizi nguzo tatu zinakusaidia kusimama. Hivi ndivyo vinachukua uzito ya ule wokovu ambao ulionao. Ukitaka kuanguka, hivi vitu vitatu viko pale, vinakusaidia, vinakuprotege. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ndugu mpendwa, mchana wa leo, kama wewe umeona ya kwamba katika vitu vitatu ambavyo nilivizungumzia.
Maisha matakatifu, maombi na neno la Mungu havina nafasi katika wewe. Jitahidi kugeuka, jitahidi kujirudi, jitahidi kuamua tena leo, maana unaweza dhani ya kwamba unasimama lakini tayari umeanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza dhani kama bado jinsi ulivyopokea wokovu ndivyo ungaliki, lakini kuna sehemu ambapo mapungufu yameingia na shetani akapata sehemu ya kuingia na akaingia akakatakata mizizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakatakata mizizi, sasa inabaki tu upepo uje na uanguke. Lakini hivi vitu vitatu vitakusaidia na utaimarika tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vitu vitatu vitakusimamisha tena katika wokovu. Hivi vitu vitatu vitakufanya tena urejee katika msingi. Maana unapokuwa ukitaka kwenda hivi, kuna nguzo ya kwanza na kusaidia, wanakuonyesha ya kwamba ishi tu maisha matakatifu nao utainuka tena. Tembea sawasawa na Mungu nao utakuwa poa. Omba wakati unapokuwa katika shida, wakati unapokuwa, jitahidi kuomba, jitahidi kumwita Baba na kusikia, jitahidi kumkimbilia yeye, maana ndiye msaada wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Isingalikuwa yeye hatungeliweza lolote lile, lakini yeye ndiye ambaye anayetusaidia, yeye ndiye mwokozi wetu. Ndugu mpendwa, hivi vitu vitatu viwe na kibali katika maisha yako. Hivi vitu vitatu acha uvipee nafasi ili uimarike katika wokovu, ili uendelee mbele, usirudi nyuma. Mungu akubariki sana. Amen.